Okay, mtazamaji wa Dozen Selection, sasa hivi tumekutana na George Bantu, mtu wa karibu sana na Ephraim Kibonde.
Mwanafamilia, kwa sababu shughuli nyingi sana za kifamilia nilikuwa naenda na Kibonde za kwangu, unaenda sijui kwa nani, kwa baba mkwe, sijui kwa nani, Kibonde kote ni kila kitu. Alikuwa ni kaka, workmate na kila kitu. Yes.
Kuna jambo ambalo unakumbuka alishawahi kukusahihisha na mpaka sasa hivi linaishi kwenye maisha yako?
Mengi sana, siwezi kusema. Na mara nyingi alikuwa tukikaa akizungumzia masuala ya kifo, mimi huwa naogopa kifo. Ananiambia George usiogope kwa sababu hii ni safari. Kwa hiyo haswa alikuwa akinielekeza jinsi gani ya kuhimili matatizo makubwa kama haya. Yeye alipopata tatizo la mkewe, tukawa tupo naye karibu tangia siku ya kwanza, nikaa nimeona jinsi gani alivyohimili kuondokewa na mkewe na rafiki. Kwa hiyo mengi amenifundisha, lakini kubwa ni kupita kwenye masuala magumu. Kila kwenye gumu nikipita lilikuwa linakuja, alikuwa ana uwezo wa kunipa courage kwamba uende. Na kitu ambacho kikubwa sana nakumbuka siku moja wakati nafanya kampeni yangu ya Mimi ni Nani na movie, alinipigia simu from nowhere akaniambia I'm proud of you. Yes.
Okay, sawa. Sasa watu wengi wanakuwa na hofu na mwaka huu. Nimeona watu wanaunganisha matukio na inakuwa kama hawaamini hivi. Wewe na Gardner sasa hivi mnatamani nini kitokee sana sana? Yaani watu wengi, nataka nieleke sawa, watu wengi wanaamini kwamba mtu akishafariki hakuna mbadala wake kabisa. Tumempoteza tena Kibonde, lakini juzi juzi umetoka kumpoteza bosi wako. Comment yako inakuwaje hapo? Yaani unaongea jambo gani hapo?
Nime freeze kama kwenye barafu, siwezi kucomment kwa sababu wote uliowataja wana umuhimu mkubwa sana kwenye maisha ya kwangu, maisha ya SMG kwa ujumla. Sijui tutafanyaje kwa sababu ukiacha kwamba yeye ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, lakini pia ni rafiki. Kama uko ndio ukiwa na rafiki, mimi nitampata wapi